Tafakari ndani ya moyo wako.
Haleluya. Tulia, vyombo vitulie, kila mtu aombe. Mungu amekuleta kwa ajili ya maombi kwa Ebeneza, kwa ajili ya familia. Maswali ndani ya ibada hatuelewi. MUNGU wa mbinguni, toa majibu, toa majibu ya watoto wetu wasiosikia, toa majibu ya roho ya mafarakano. Wapo wanaotamani kuondoka kwenye ndoa ya MUNGU, wapo wanaotamani kuachana, roho za mateso na mafarakano na magomvi, wapo na roho ya umaskini na madeni, wapo ambao wanatamani kuolewa lakini muda unapita, wapo wanaotamani kuoa hali ya kiuchumi ni mbaya. MUNGU, unayo majibu ya maswali yetu. Tumekukimbilia tusiaibike milele. Wanadamu wametufedhehesha, upo MUNGU unayetufariji. Fariji mama huyu na baba huyu, futa machozi yake katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti naikataa, roho ya mateso na magonjwa tunakataa, tunabomoa hizo madhabahu za adui, roho za kurithi kizazi cha tatu na cha nne, roho za ukoo, magonjwa nyemelezi toka kwa jina la Yesu, magonjwa ya kufuatilia, kisukari ondoka kwa jina la Yesu, kansa ondoka, matumbo yaliyofunga ondoka, mirija iliyofunga ya uzazi ondoka. Tunahamisha kila mpango wa adui, madhabahu ya kuzimu na mauti toka, kila roho ya kuchoka, kukata tamaa. Wapo waliochoka, Bwana, wanatamani mauti, mandoto ya kipepo na kuzimu, tunakataa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, nena mema damu ya Yesu. Hata kama watu wamenena mabaya, tunafuta maneno mabaya, matusi na mafarakano tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Yesu kanene mema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana tufurahishe katika jina la Yesu, amen, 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 amen. Naomba uketi, keti katika uwepo wa Bwana. Nitengenezee vizuri maiki, najisikia kama niko kwenye sufuria hivi. Na najua Ebeneza sio vyombo vya vyombo imara. Ebeneza sio mchezo. Amen, sio vyombo kama vya kuuzia viroboto, dawa ya mbu na mende. Mna bonge la wenyewe hapo, mmesonga mbele. Amen. Nitengenezee vizuri rafiki yangu, ujisikie. Kila mtu ana kitu chake kwenye maisha. Kimo changu kifupi cha maana, lakini na bonge la sauti. Amen. Najivunia sauti langu. Nikiwa ndani huko mtu akipiga hodi nje anajua bonge la jitu. Nikitoka futi 2.
Lakini bonge la sauti. Amen. Jivunie vile ambavyo Mungu amekuumba. Usijikatae. Amen. Jivunie vile ambavyo umeumbwa, unapendeza hivi. Wala usipelekwe jimu. He, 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 he. Wewe hivyo hivyo. Nenepa hata kama mbuyu, wewe songa mbele tu. Na ukiwa mwembamba jifurahie, usijilishe machakula unenepe. Yaani nini? Unapelekwa buchani. Tulia. Jivunie ulivyo. Mimi kimo changu ninajivunia sana. Yaani nina starehe mimi, maonyesho ujue. Watu wakiniona sasa hivi ajabu, mchungaji yenyewe mfupi tayari ujue nimepata jina wewe. Na hakuna tajiri mrefu, matajiri wote wafupi. Kasome Bible, Zakayo alikuwa mrefu. Mfupi na bonge la kitambi. Amen. Tajiri warefu wachache sana, matajiri warefu. Ndio maana kanisani cheza kijana. Kwa kucheza unaweza ukapata mchumba mume, nampenda anavyocheza. Wewe komaa kama mgambo. Wengine wamepata mke kwa kucheza tukasema mpaka chini, mpaka chini. Mademu wana mambo ya ajabu ujue, anaweza kupenda kwa kucheza tu. Sasa ninavyompenda kijana yule mimi nini kucheza kwake kanisani sio hela. Sasa wewe kijana uko kama mgambo. Onyesha kitu chako humu. Amen. Ninakushukuru sana, namshukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye ameruhusu nirudi tena, sikutarajia. Sababu juzi tangu nimeondoka nyumbani juzi sijarudi. Huyu meneja wangu anajua hapo, mwanangu anafahamu, na mpiga picha wangu na dereva wangu. Sijarudi nyumbani. Nilienda kwenye mahafali ya shule moja, Matsapa English Medium. Kutoka hapo nikaondoka kwenye saa 7 usiku, saa 6 usiku nikaelekea Iringa. Kuna shule moja kule nayo wanafanya mahafali, wameniita kama mgeni rasmi. Hivi hivi unavyoniona wanaitwa mgeni rasmi hivi hivi. Wewe niangalie hivi, mimi naitwa mgeni rasmi. Maisha bwana, Mungu anaweza, yaani sikutarajia kwenye maisha kama nitaitwa mgeni rasmi. Na watu wananiambia baba baba baba. Eh bwana, bonge la kichwa linavimba. Kanisani kuimbiwa nyimbo ni raha ujue. Hii wanawashangaa ujue, nyimbo wanaimbiwa marais tu. Umekaa unaimbiwa nyimbo, watu wanadundika huko haleluya tu. Wewe unatazama, wewe nani? Uimbiwe nyimbo? Yaani kanisani Mungu ametupenda sisi ujue. Mimi wanaimbiwa. Siku moja nilienda mahali wakasema tumekukaribisha mgeni rasmi, nilikuwa na hela ya watu bwana, milioni 1. Tuanza kuniimbia ba ba ba. Kaona nyimbo hizi zitapita bure, nikatoa 200,000 kwanza. Nyimbo zikaimbwa anapendeza na suti, nikatoa mbili ya pili. Imeendelea bwana, bonge la jitu. Eti mimi mwenyewe kafupi lakini nyimbo bonge la jitu. Nikatoa mbili ya tatu. 600,000 hiyo. Wakatengeneza wimbo gani sio, nikatoa yote milioni. Nilipomaliza ibada na homa nilipata hela ya watu. Mke wangu kaniuliza sasa utaipata wapi? Nikasema wale wameniita mimi mgeni rasmi. Mgeni rasmi hawi mnyonge ujue. Nikaangalia kwenye mfukoni kuna hela ya watu milioni 1, nikaitoa yote kule mbele la ushi. Nililipa ile, lakini baadaye Mungu akaruhusu nyingine, nilipokea hela, huwezi kuamini yani. Amen. Bwana asifiwe. Nikushukuru wachungaji, niwashukuru. Jana niliondoka usiku, niliingia saa 5, nimeondoka usiku Iringa, nikapita barabara hii, nimeingia hapa saa 5. Na lengo la kuja huku pia nina maandalizi ya tamasha kubwa la vijana wa dawa za kulevya na watumia gundi. Natamani mwezi wa 10 mwishoni nifanye tamasha hilo. Mimi ni mwalimu wao wa kwaya, mara nyingi utaona kwaya za mateja, hakuna kusinzia, hakuna rosto. Mungu anaweza. Amen. Mungu awape neema Ebeneza, mbarikiwe sana. Hapa mpate hasira ya kusali hapa sasa. Mungu atengeneze hasira mchungaji ya kusali humu. Tunakataa ile kuongeza refu kama treni ya Mwakembe, tunatakiwa kuweka honi. Hapa mpate hasira. Amen. Mungu awape hasira wapendwa. Ninawashukuru sana ndugu zangu na mnanikaribisha kwa amani. Mbarikiwe mno. Mke wangu Dr. Rose anawasalimia Dr. Rose. Amen. Dr. Rose, Dr. Rose, mdomo wa chini kama uingie Dr. Rose anawasalimia sana. Ninyi mliokuja hapa mbele kwa ajili ya ndoa sio jambo la kawaida. Ninyi mnaotazama huko uone, usema mimi nataka jana mume kama lile. Wale waliokuja hapa mbele wameoana wote warefu juu. Safi kweli. Wale waliotangulia hapa mbele. Nani yule? Fred si nani? Warefu. Yule mwanamke kama yule mimi siwezi kumuoa. Akinitanguliza mbele kama mjukuu wake na mimi. Sasa uangalie hapa sasa.
Hapa wanawapa upako wakisimama mbele. Hapa sio igizo. Katika ulimwengu wa roho unashuka upako mwenyewe unasema nataka kama lile. Refu kama lile, eh? Nataka jana lenye guu kama lile, kama guu la tembo. Wengine wanakuja hapa guu kama la tembo. Nataka guu kama lile. Amen. Wengine anasema nataka jicho kama lile. Kuna watu wana macho matamu. Amen. Kwa hiyo akija mbele hapa, we chagua kama lile. Bwana nipe kama lile. Amen. Sio maigizo hapa. Na watoto wanakuja hapa wanakumbuka kuzaliwa, Mungu afungue matumbo yenu mpate watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Amen. Sio maigizo yale. Lakini niwapongeze wapendwa, nitamaliza kwa haraka. Mchungaji, kila jambo na kiasi. Nikiendelea nikatize hapo hapo. Na leo ni sikukuu ya mavuno. Tunahitaji tuwahi tuondoke. Msiondoke wapendwa, au sio? Msiondoke. Tutafanya kwa kiasi, lakini wazee wenzangu, ibada hizi za vijana siku hizi modern theology tunaenda nazo. Kule Marekani nilienda Minnesota huko, nao wananialika Texas, Minnesota, California. Domo langu hili linaitwa huko. Tanzania kiwanda, kiwanda changu mdomo. Na jana nimefanya nao ibada jana watu wa Texas. Ni kwa njia ya mtandao, na watu wa Minnesota wanafanya nao ibada. Mimi mchungaji sasa hizi nimestaafu, wale wasionijua nafanya kazi kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya na taasisi yangu ya Nanja Compassion Foundation inashughulika pia na watoto wadogo wanaotelekezwa.